Lakini zikatokea bahati mbaya, mmelala usiku, moto umewaka, unasikia watu wamepoteza maisha wakiwa chumbani, wengine wameshikilia tanondo, wameshindwa kutoka nje. Lakini njia rahisi ya kujiokoa katika eneo la moto, moto unapoanza kuwaka unatengeneza moshi mwingi. Yaani hiyo ndio tabia kwenye fire behavior. Tabia ya moto ni kwamba unapoanza kuwaka moto unatengeneza moshi mwingi. Sasa kinachoua watu wengi katika mioto sio moto wenyewe kwanza, ni moshi ndio unaua watu wengi. Nafikiri hata juzi hapa itokea Shinyanga, kuna mkoa fulani imetokea watoto wameungua, wamepoteza maisha moshi.
Hali ya hewa ile.
Ni familia iliungua. Hawakuungua na moto, lakini moshi umewasababisha wamesuffocate. Kwa hii inatokea, ikitokea tabia ya moshi unaanzia chini unaenda juu. Unaanza kutanda eneo la juu, alafu unaanza kushuka chini. Sasa moto kwa sababu tabia yake ni kwenda juu na kuanza kushuka, wewe hutaki kutembea, unatakiwa ulale chini utambae. Ukitambaa chini, chini kuna oxygen. Sasa kwa sababu watu wengi hawajui ikitokea hivyo, anakuwa anahangaika huku kasimama.
Anahangaika, anasimama, anakimbia.
Sasa unatakiwa ulale chini, afu ufikirie unatakiwa kufanya utambae chini. Kwa sababu moshi utajaa mwingi. Moshi ukiwa mwingi, moto unakuwa mdogo. Na moto ukiwa mkubwa, moshi unakuwa mdogo. Hii hata ukijaribu kuangalia ukipuliza moto. Si unaona moto ukiwa mdogo hujawaka vizuri, moshi unakuwa mwingi. Lakini moto ukiwaka, moshi unapungua.
Moshi unapungua.
Ni rahisi sana yani.